Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika makala yetu ya Mikikimikiki Viwanjani. Langu jina ni Hassan Sharif, hii ikiwa ni ICS TV. Tuna furaha bashasha kuweza kumpokea mgeni wetu ambaye anafahamika kama Bwana Eric Oduor na ni mhakiki wa soka. Bila kupoteza muda, basi ningependa kumkaribisha mgeni wetu Bwana Oduor. Karibu sana Bwana Oduor.
Asante sana.
Naam, bila kupoteza muda basi leo tutakuwa tunaangaza katika ligi kuu mbili ambapo tutakuwa tunaanza na ligi kuu ya humu nchini Kenya na ligi kuu bara Uingereza. Bila kupoteza muda tukianza na ligi kuu ya humu nchini Kenya, tukianza na timu ya Gor Mahia, tumeweza kupata kwamba timu hii ya Gor Mahia wameweza kuwasajili vijana kama Harun Shakava kutoka Nkana ya Zambia na ni defender, huku Abdul Karim ambaye ni kiungo wa kati na ameweza kutoka maeneo ya Ganzasa Kampani ya Armenia na striker Wilson Silva Fonseca kutoka Fortaleza FC maeneo ya Brazil. Je, una maoni yapi kuhusiana na hawa sajili ambao wameweza kusajiliwa na timu hii ya Gor Mahia?
Nadhani sajili hizo ni muhimu sana katika safu ya ulinzi ya Gor Mahia.
Naam.
Maanake itakumbukwa Harun Shakava alikuwa Gor Mahia mwaka 2018, mwaka 2019.
Naam.
Yeye kurejea katika safu ya ulinzi nadhani itakuwa inasaidia timu ya Gor Mahia kupaa na kufanya vizuri katika msimu huu. Maanake wamekuwa wakiachilia magoli ambao imeweza kuwafanya kuwa huko chini ya jedwali, maanake hawayuko hata kwa 10 bora hawayuko, ndio.
Naam. Na pia basi bila kupoteza muda tukiweza kuzungumzia timu hii ya Sofapaka, tumeona kwamba wameweza kuwasajili kijana kama Joe Waithira pamoja na Timothy Otieno. Ukimwangalia kijana huyu Joe Waithira ambaye ni striker wa kutoka, alikuwa akitoka katika timu ya Wazito FC, kwa sasa ameweza kupata fursa kujiunga na timu hii ya Sofapaka, na Timothy Otieno pia ameweza kujiunga baada ya kuweza kuchezea Tusker na kuweza kununuliwa na timu kutoka maeneo ya Tanzania. Sasa tena ameamua kurudi tena humu nchini Kenya na Sofapaka wameweza kumsajili. Una maoni yapi kuhusiana na timu watu hawa wawili?
Ukiangalia Timothy Otieno alikuwa anachezea hapo awali Gor Mahia, kisha Tusker ikamsajili, na kama kawaida vilabu za nchini Kenya zinamuelewa vizuri, maanake amekuwa akifunga magoli na nadhani atakuwa anasaidia safu ya Sofapaka kuweza kufunga magoli, maanake mastraika ambao kwa sasa kwa timu ya Sofapaka wamekuwa butu, na nadhani ujio wake utakuwa unarejesha Sofapaka katika anga za juu kule ligi kuu nchini Kenya.
Naam. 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 Naam, katika swali la mwisho kuhusiana na ligi kuu ya humu nchini Kenya, tumeona kwamba FC Leopard, mwenyekiti wa FC Leopard atoa ahadi kuwapa kila mchezaji nyumba endapo watakubali kuweza kushinda katika mabingwa wa ligi humu nchini. Je, unaona maoni yapi kuhusiana na yale maneno ambayo ameweza kuyazungumza mwenyekiti wa timu ya FC Leopard?
Mimi kwangu mimi anifurahisha sana manake mwenyekiti ambaye anaitwa Dan Shikanda akizungumzia kuwapa nyumba wachezaji wa timu ya FC Leopards, mimi kwangu mimi ningetaka wachezaji walipwe mishahara kwa wakati, manake mpira ndio inawasaidia na wanalisha familia zao, na kuna wale pia wanalipia watoto karo ya shule na chakula yao pia inatoka hapo, ni riziki yao inatoka pale kutokana na mpira.
Naam. Naam.
Na hivyo basi ningependa kama itafanyika basi acha ifanyike, Dan Shikanda awapatie nyumba iwapo timu ya FC Leopards itabeba ubingwa msimu huu.
Naam. Naam. Naam, katika swali kuu, je, unadhani wakati umetimia kwa kocha William Muluya kumpa nafasi Alphonse Omija katika kikosi chake cha kwanza?
Kwangu mimi nadhani Alphonse Omija anafaa kuanzishwa katika kikosi kile cha kwanza, maanake itakumbukwa kuwa aliweza kuwakilisha timu ya wachezaji wasiozidi miaka 17 na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, na nadhani alifanya vyema kule Misri japokuwa alitolewa.
Naam. Naam. Naam.
Kocha Muluya anafaa kumwangazia beki huyo ambaye pia ana uwezo pia kucheza katika nafasi ya kiungo na atakuwa ni nguzo muhimu katika timu ya Kariobangi Sharks.
Naam. Naam, basi tukiweza kuangazia tena katika ligi kuu ya Uingereza, siku ya Jumatano tumeweza kupata kwamba kulikuwa na mechi kati ya wana Manchester United na Southampton. Baada ya Manchester United kuweza kuwabaragaza vijana hawa Southampton mabao 9-0 na kuweza kupata ushindi na kuweza kuelekea katika jedwali nambari 2. Una maoni yapi kuhusiana na hao?
Mechi hiyo kwanza mimi ilinifurahisha siku hiyo ya Jumatano, maanake ukiona Wan Bissaka ambaye ni beki anafunga goli lake la pili la kuwa mchezaji wa Uingereza,
Naam. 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 Naam.
itakuwa inasaidia Manchester, maanake magoli hayo yote ukiangalia msimu huu hawajakuwa wakifunga magoli mengi, na itakumbukwa ndio mara ya kwanza kuipiga Southampton magoli 9, na ni rekodi ambayo wamekuwa wakifunga.
Naam. Naam.
Itakumbukwa kuwa mwaka 2013 waliweza kupigwa magoli mengi.
Naam. Naam.
Na hata Leicester msimu wa mwaka 2017 18 waliweza pia kuwapiga hao hao Southampton magoli 9 kwa nunge, na hivyo basi pia kocha wa Southampton alikuwa anasema kuwa ni matokeo ambayo wamewahi kuipata hapo awali, na nadhani itakuwa bora kwangu mimi kama kocha, ningekuwa kama kocha wa Southampton ningeweza kuwaeleza wachezaji wajikakamue, manake wakiendelea kuachilia magoli kama hayo itakuwa inawaweka katika nafasi za chini, na pengine msimu ukikaribia kuisha huenda utakuwa wanaondoka katika ligi kuu ya Uingereza.
Naam. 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 Naam, kama wewe ungepatiwa nafasi ya kuweza kuungana ama kuweza kuikochi timu hii ya Southampton, ungetumia mbinu gani ili waweze kuacha kudorora na kufungwa mabao mengi namna hiyo?
Southampton ni timu nzuri, na itakumbukwa kuwa siku hiyo ambao walikuwa wanacheza na Manchester United walikosa wachezaji ambao ni nguzo muhimu katika timu ile.
Naam. Naam.
Kunakumbuka kiungo Oriol Romeu ambaye kwa sasa yuko na majeraha, ni baadhi ya wale viungo ambao wangeisaidia timu hiyo ya Southampton siku hiyo.
Naam. Naam.
Na bado Ndaikasifu, yule beki jina nantoka, aliweza kupata kadi nyekundu kwa makosa mengine, makosa ambayo yeye mwenyewe angeweza kuifanya.
Naam. Naam.
Na hivyo basi ningeweka wachezaji wa timu ya Southampton pamoja na kueleza wajikakamue, manake hatujui vile msimu inakaribia, na ukiangalia kutoka nambari ya kwanza hadi nambari 20, au ukiangalia pointi, zile pointi si nyingi sana, manake Southampton wanaweza karibia sita bora na ili kuweza kucheza kupata nafasi ya kucheza ligi ya Europa msimu ujao.
Naam. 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 Baada ya timu ya Manchester United na Southampton kuweza kucheza, pia Wolves waliweza kualika wana Arsenal katika uga lao na Wolves wakaweza kupata ushindi ya mabao 2-1. Pia katika timu ya Arsenal, goalkeeper Leno na defender David Luiz waliweza kula kadi nyekundu. Je, unaona kwamba kadi hizo nyekundu mbili ndizo zimefanya timu ya Arsenal kuweza kudorora na kuweza kushindwa katika mechi yao?
Nadhani kadi hizo zimechangia sana, manake ukiangalia ile makosa ambayo Bernard Leno alifanya katika goli, kuenda kushika mpira katika eneo sio lake, itakumbuka kuwa kuna ile kijisanduku ambayo goalkeeper anafaa kuwa pale na kungojea mpira ikiwa pale, manake ndio eneo lake pale, lakini yeye kutoka pale na kwenda eneo ambalo si lake na kushika mpira, nadhani ilichangia yeye kupatiwa kadi nyekundu ambaye hakustahili.
Naam. Naam. Naam.
Na ukiangalia David Luiz ambaye alikuwa last man katika ile defense, nadhani ingemlazimu kupata kadi nyekundu.
Naam. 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 Naam.
Maanake pia makosa yao pale katika safu ya ulinzi.
Naam.
Nadhani Arsenal ikiendelea hivi hivi watakuwa wanamtia kocha Mikel Arteta kuanza kuzungumziwa na mambo na kufutwa kazi katika klabu ile ya Arsenal.
Naam. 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 Basi tukiweza kuangazia katika mechi kubwa weekend hii, tunapata kwamba Manchester United pia watakuwa wanaalika wana Everton katika uga lao kuanzia mida ya saa 5 usiku. Siku pia Juventus wataweza kualika wana Roma katika uga lao, na Manchester City wataweza kualika wana Liverpool siku ya Jumapili katika uga lao. Je, unaona kwamba Everton wanaweza kula mabao 9 tena ama Manchester wanaweza shinda Manchester United?
Inafurahisha manake pia Everton ni timu ngumu sana na kukula 9.
Naam.
Sijui pengine inaweza fanyika, historia hufanyika, na nadhani wanaweza irudia tena ama wakula hata 10.
Naam.
Ile ni Manchester United.
Basi na je, Juventus na wana Roma
Juventus na Roma itakuwa ni mechi ngumu hiyo.
Naam.
Kumbuka kuwa Juventus iko nyumbani,
Naam.
wachezaji wao wako sawa.
Naam.
Kuna Chiesa pale na Ronaldo, nadhani watafanya mambo yao na kuweza kuipatia Juventus ushindi Kuongoza katika ligi ya Italia.
Je, mechi hiyo ya siku ya Jumapili ambapo itakuwa ni kati ya Manchester City na wana Liverpool, una maoni yapi kuzungumzia na mechi hizo mbili, hiyo mechi ambayo itakuja kuchezwa?
Mechi hiyo ni nzito sana, ikizungumziwa kuwa msimu wa kipindi cha kwanza walitoka katika sare, walitoka sare, na ukiangalia hii ni awamu ya pili wanaingia.
Naam. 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 Naam.
Nadhani Man City watataka kuachilia ushindi,
Naam. Naam.
maanake wamekuwa wakipata ushindi hivi karibuni na kuongoza ligi vizuri. Na Liverpool wamepigwa juzi na Brighton, ambao inashangaza Liverpool jinsi wanavyocheza, maanake hizi timu ndogo ndogo zinawazidia sana, na nadhani jikakamue.
Naam. Naam, shukran sana Bwana Eric Oduor kwa kuweza kupoteza muda kuweza kuja nasi kuja hapo kwetu tukaweza kujadiliana. Natumai siku nyingine tukiweza kukuita utaweza kuitikia mwaliko.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, chochote ambacho kinachokuwa na mwanzo basi hapakosi kuwa na mwisho. Tutaweza kukomea hapa tuweze kupatana siku nyingine. Langu jina ni Hassanu Sharif Majaliwa.